Nipo, yani mimi sitaacha kamwe, na wala sitasema kwamba sasa ni wasubiri wao, yani hiyo sitakubali. Unaona, siwezi nikakubali kabisa nisema ni wasubiri mpaka kila mtu awe amenyoka na nini, hao wengine sijui kama ni mapandikizi, sijui waga ni text, hizi text sijui watu wana nani, hatuelewi, lakini kila mtu ana akili yake, kila mtu anajaribisha yake, isikupunguze. Cha muhimu ni sisi tutab ni kama mwalimu, mwalimu anakuwa na darasa, ile darasa ni kila siku. Sasa ni kazi yako, yani ni ile you are looking for a mastery, yani uelewa wa kila mtu akuelewe wewe. Unajua saa ingine wachache ndo wanaelimisha wengi, wengi wanaweza wakawa wamedumbukia kwenye shimo eh? Hasa ile mpaka wachache
Hapa mimi na Bishop nani Bishop Mpemba tu ndo tunajua wapi Tanzania ilikofikia.
ukitaka unasikia sasa, wengi saa ingine wanafata mkumbo tu, lakini kukaa kwenye hoja yako ambayo unaijua na ukweli kabisa, man, that's a diamond, that's a gold standard there. Ya unasikiliza mengine, unasikiliza mapandikizi, unasikiliza hivi na hivi, lakini bado you know it come to the sweet spot, kwamba tuwaelewe hao watu walipojiweka pale kwa damu, nao waondoke kwa damu, wamejiweka kwa nguvu, nao waondolewe kwa nguvu.
Kwani fine,
Bado
We,
kwani
itakaa hapo hapo.
we pi- piga mahesabu, Kende anaishi vizuri tu na sometimes hana hata ulinzi wote. Kende mpaka saizi anaishi vizuri, yule yule jaji si Juma wako tu yani wamekaa yani fresh tu kabisa, yani wamekuja kupotosha yani, na watu tunachukulia yani poa kabisa, yani ile fresh tunaishi nao tu mtaani. Wewe Find X wewe mtaa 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 naotoka mimi aisee, usipime mzee.
Sasa ndio elimu ndio
fine.
Nyuma anaishi mganga, mbele anaishi posha.
unasikia, ndio elimu je, hii ndio umuhimu wa elimu so,
Sikilizeni eh. Turudi pale pale tuliposimama Oktoba 29, no reform no election. Message iendelee. Hatuhitaji sijui siasa mpya, sijui siasa nini. Ujumbe ni ule ule, no reform no election. Tusimwangushe Tundu Lissu.
Dokta, hiyo ishapita, tumededishwa aisee.
No reform no,
Hapa sasa hivi ni CCM kuchapa lapa tu.
si ndio nakwambia, tusimwangushe Lissu. No reform no election. Hakuna mambo ya siasa mpya, sijui mambo mapya. Pay attention kwa maneno nayowaambieni mimi hapa. Mi wasiji tu nikazungumza kitu, no reform no election, na tuendelee kukinukisha, kufanya mipango ya kukinukisha zaidi. Mi sijaja kuropoka tu hapa, tusimame pale pale. Wao si walisema watatiki, hawakutiki. Sasa sisi si tulisema no reform no election, kulikuwa hakuna election. Tunasimama pale pale, tusimame pale pale tena, iwe mara tano au mara sita zaidi ya Oktoba 29. Watanzania, mimi nawahisi tutoke tena sasa hivi, tutoke na silaha. Mi ndo ujumbe wangu, asanteni sana.
Ya dokta, nimekuelewa. Unajua tulivyosema no reform no election, alafu watu wakajiweka pale kwa nguvu. Ndio maana nazungumzia ndugu zangu, sio kwamba hatukujua kwamba watajitangaza na kajitangaza, but it is illegal. It is illegal, yani illegal, yani ni ukibaka.
Nape alisema watajitangaza, yani it's nothing new. Hiyo is undemocratic, mpaka hata taasisi za nje zimejua ni undemocratic. Yuko pale, lakini sio kwa uhalisia, by all democratic principles. Yuko pale kwa kumwaga damu, na tena hiyo Chande ndio ametaka kuifunika hiyo. Yuko pale kwa kumwaga damu, anasema sijui wako watu ambao sijui walikuwa kambi wanafanya mazoezi, ni hao ma CCM ndio amekuja kunani kuwashuti wananchi, sijui watu wamelipwa, wako waliokuwa wanalipwa ni hao ma CCM. Usitutanie waje hapa eti waje kupindisha kwamba kuna watu wamelipwa sijui nini, kutupunguzia spidi. Maana hapa tulikaa kidogo, kuna watu walikuja wakasema, bwana, tufanye mchango, watu watatoka. Tukasema no, no, tukasema hamna bwana, watu wanatakiwa waelewe, yani ule uhalisia, the originality, the genuine effort kwamba Section 8 ile inaibiwa, tukadai haki yetu, swala likarudi kwa wananchi, tudai haki yetu ya kuchagua viongozi. No reform, no election. Tulijua daftari la kura chafu, tulijua mapolisi wanatumika na wako na mabunduki wanajaza kura feki. Tulijua watu wanapiga kura feki nje ya uchaguzi na wanaleta tu pale, zipo video zimeonekana. Mm. Na ilikuwaga uchaguzi kwamba ni sio fair, lakini sasa hivi hata ile free, yani wameua watu, inaondoa, it's not free anymore and it's not fair. Eh. Yani 100%. Sasa tujitambue tu na kujitambua, ndugu yangu, tusije tukachoka kwenye elimu. Ndio maana najaribisha kuendelea kusisitiza yani tusichoke, tusichoke. Yeah, yeah, open the door. Haya, mi ngoja nirudishe mic hapa, ndio kupata kununua msosi, ngoja niupate pate hapa kidogo.
Yani ni hivi, asante. Ngojeni mimi niwaambieni. Let's continue having these conversations to make them uncomfortable. Na kwa sisi tuliokuweko Marekani, mimi wito wangu, hii kazi sio ya mtu mmoja. Hawa wanakuja huku, wapo hawa kina Kikwete, huyu sijui Kitila Mkumbo, huyu sijui huyu Mzanzibari waziri wa fedha, huyu waziri wa fedha wa Zanzibar, wapo hapa Marekani. Sasa tuwatengenezeni mikakati hawa watu tuwafuatilie kwa karibu, tujue wanakaa wapi, kwenye hoteli gani, hata kama ni Airbnb, tukawaambie kwamba hawa ni wauaji, we need to follow them. Watu tunaoishi Marekani tuhakikishe kwamba Wamarekani katika local areas wanawatambua hawa, hoteli wanazofikia, sehemu wanazokwenda. Let's make them uncomfortable hawa watu hawa. Kwa hiyo inabidi sisi watu ambao tuko huku Marekani, we need to mobilize and organize kuhakikisha kwamba tunawafanya wako uncomfortable, na vile vile tuwaulize State Department, inawezekana vipi nyinyi mnawapa visa watu walioua watu Oktoba 29 kuja hapa Marekani, kuja katika vyuo hapa Marekani, na wale waliowahost katika hivyo vyuo, we need to hold them responsible. Kwa mfano hawa watu wa Harvard, mi nakwenda kuwaandikia watu wa Harvard University, we have evidence, we have pictures, tunawaandikia Harvard Harvard is a federal government funded vile vile na state funded university hapa Marekani. Tutawaandikia watu wa board, mi naenda kuwaandikia watu wa board wa Harvard, inaruhusu, wanakubali vipi kumleta rais mstaafu huyu Kikwete pale Harvard pamoja na huyu waziri wa fedha pamoja na waziri wa fedha wa Zanzibar pamoja na huyu Kitila Mkumbo kuja pale katika ile university pale na university zingine zote hapa Marekani ambapo wanapitapita huko kwenda kutafuta pesa grants, pesa za walipa kodi sisi tunalipa kodi hapa. Kwa sasa kama wewe uko Marekani hapa na unapenda haki, jaribu kuwafuatilia hawa watu, kuja na idea, tushirikiane ili tuwasimamishe hawa watu wasikanyage hapa Marekani na kuja katika institution zetu hapa Marekani. Harvard, Yale, George Washington University watapata barua kutoka kwangu mimi. I'm going to expose hizo institutions na nitapeleka mpaka copy kwenye Department of Education, kwa Secretary of Department of Education kwamba wanashirikiana na wauaji. Je, endeleeni.
Ah, mimi nilishaachia room hapa sasa. Mwafilombe si upo? Mwafilombe upo? Mtu mwingine anachangia hapo, naona wengine uliingia hujaongea, nadhani Presida atakuwepo hapa. Maboi najua pande zake huko. Wewe naye mpaka Abidabi umefuata nini mzee? Ishina Abduli Mwaura, karibuni wadau. Au dada Mudi, naona umepanda hapa, mama maliziano mwenyewe, wapigie magoti wamwachie
We, we, we Jay, najua late kwako. Hii open mic, kwa hiyo atakayeongea wakuongea. Mi nikimaliza hapa kukata majani, labda nitasaidia, lakini let's do it an open mic. Anayetaka kuzungumza atazungumza.
hilo swala hilo.